Shukran jazilan Mr. Bidu. Na sasa naona kulingana na wakati huu kuna program ya breaking, watu wanaganyizwa, wanadistributiwa vitu vyao na the ushers, lakini kwa ruhusa ya Sheikh wetu Sheikh Ahmed, kulingana na programu yake alisema kuna pale nataka awaie, nadhani hatutaboeka kumsikiza atakachokuwa amekuwa ametuandalia siku ya leo. Kulingana na wakati na tumechelewa kutokana na chakula, sasa itabidi tumkaribishe mzungumzaji wetu mwingine Sheikh Ahmed.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona muonekana kama mmechoka hivi? Nabeba magunia. Ha? Hebu simameni kidogo. Stand up. You are very tired. Stand up, please. Now you will only sit after answering my question. Yes. If you don't answer, you will remain standing. Are you ready? Are you ready? Tuanze na huku, tuanze na huku. Ah? Kwanza, is the mic clear? Mimi naona kuna echo nyingi tu. Sauti inafika vizuri? Sheikh, tuanze na wewe bwana, I'm serious. I'm serious. Tuanze. Eh? Haya, Qur'ani ina aya ngapi? Shashindwa. Qur'ani ina aya ngapi? 66666. Umeshindwa. Haya. Yule chungu chungu yule wa Nabii Suleimani yule. Alikuwa ni chungu chungu type gani? Eh? Yule chungu chungu wa Nabii Suleimani alikuwa chungu chungu type gani? Siafu, chungu chungu wale wako nyumbani ama alikuwa type gani? Akaeni chini. Naona mko sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. My brothers and sisters, first and foremost, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this great opportunity of meeting here in this university. It is from the mighty of Allah subhanahu wa ta'ala and His powers that we have met here. So we should thank Him, and we thank Him for all the blessings that He has bestowed upon us. Number two, I'd like to thank our brothers and sisters, the organizers in the union, who have sat down and thought that we should have this kind of conference. Jazakumullahu khairan. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you copiously for your great efforts and dedication. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to make you successful here in this world and also in the hereafter. أيها الإخوة والأخوات، إن لديننا الإسلام محاسن لا توجد في الأديان الأخرى. Our religion has so many things, good things, that are not there in other religions. They are called Mahasinul Islam. And this is the theme of our conference today, Mahasinul Islam, the beauties of Islam, those good things that are found in Islam, and you will never, never find them in other religions. In all aspects of life, our religion, Allah subhanahu wa ta'ala has furnished it with so many things, so many good things, whether it is in education, whether it is in social life, whether it is in economic life, whether it is in leadership and governance. Islam has offered the best thoughts and ideologies that Are not found in other religions. I'll give you just two or three examples. Number one, ukiangalia katika social life, maisha ya kijamii, utaona katika ndugu zetu wa Kristo mara nyingi wanafanya nikah, marriage, kuoana baada ya kuwa mtu amekaa na mwanamke wakazaa watoto, watoto wakasoma, watoto wakamaliza masomo, watoto wana kazi, eh? Miaka hiyo wamekaa wameketi hawajafunga ndoa. Baada ya miaka 20, miaka 30 ndio unaona wanaingia kanisani, wanafanya nini? Wanafunga ndoa. Nafikiri hili mwalijua. Yaani wamezini siku zote hiyo, na wakati mwingine utapata mpaka wazee ndio wanaingizwa kanisani kufanya nini? Kuozwa, something ambayo Islam totally prohibits that. Uislamu umekataza kwanza kuikurubia tu ile zinaa. Namba 2, utaona katika dini yetu ya Uislamu jambo ambalo halipatikani katika dini nyingine. Mwanamke akiolewa, responsibilities zote zote zinakuwa ni za nani? Ni za nani? Hamtaki kusema, muone uzito kusema, itafikia time mtaoa. Mwanamke akiolewa katika Uislamu, responsibilities zote za kiuchumi zinakuwa ni za nani? Ni kwa mwanamume. Wewe mwanamume ulikubali ile arrijalu qawwamuna ala nisa, ukachukua majukumu. Kwa hivyo mwanamke akiwa ndani ya ndoa, sheria haimwajibishi yeye kutumia pesa zake kulipia watoto school fees. Sheria haimwajibishi yeye kulipa rent. Sheria haimwajibishi yeye kutoa pesa za ration ya nyumbani. We baba zetu, wewe ndio jukumu ni lako. Katika dini zingine ni 50-50. Mimi ni mwalimu nafundisha, napata 50,000 na mke wangu ni banka, labda napata 70,000, ni 50-50. Mimi nitachukua majukumu haya na huyu mwanamke atachukua majukumu haya. Lakini katika Uislamu ikiwa yeye anataka kutoa, then ni kwa ridhaa yake yeye mwenyewe. Ukiangalia katika Uislamu, education si jambo la, ni jambo la lazima, si jambo la optional. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni faradhi, it is mandatory, it is obligatory. This concept, it is not there in other religions. Huwezi pata katika Ukristo ati kusoma ni lazima, ukisoma sawa, usiposoma khalas. Huwezi pata katika Buddhism ati kusoma ni lazima, ukisoma sawa, usiposoma. Huwezi pata katika Hinduism, katika Judaism, Shintoism, Taoism na hizi ism nyingi hizi, huwezi pata kwamba talabul ilmi faridha. Hii faridha iko kwenye Uislamu peke yake. Namba 2, katika Uislamu education ni ibada. It is ibada. Na tukisema ni ibada, it means what? It means the moment you start learning, Allah subhanahu wa ta'ala rewards you. Man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a, ambaye atatoka katika kutafuta ilmu yuko katika njia ya Allah mpaka afanye nini? Mpaka arudi zake. Kwa hivyo wewe ukitoka nyumbani, kama utakuwa hapa, utakuwa boda hapa, ama ukitoka nyumbani unakwenda high school, the fact that uko skuli pale, the fact that uko madrasa pale, wewe uko fi sabilillahi hatta tarjia. Mtume akasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. This concept you'll never find it in other religion. Hakuna katika dini zingine ya kwamba ukisoma wewe utapata pepo. Hakuna. Mambo haya tunayapata katika dini yetu ya Uislamu pekee. These are some of the beauties of Islam. And that is why you find that Allah subhanahu wa ta'ala has said in the Quran describing this religion, sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha wa nahnu lahu abidun. Huu Uislamu ni pambo.
Ni pambo la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mambo yaliyoko ndani yake ni mambo mazuri mazuri. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin, na ni nani aliye bora mwenye kuhukumu na kutoa sheria bora nzuri zaidi zaidi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. So hii inatuambia nini mimi na wewe as Muslim students? That we should be proud of our religion. Lazima tujifakhiri na dini yetu, lazima tujifakhiri na dini yetu. Wewe as a Muslim, you should be proud that you are a Muslim. You should be proud that you are a follower of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. You should be proud that you are in the religion that Allah subhanahu wa ta'ala has declared all over the world. Inna ad-dina inda Allahi wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Whosoever takes a religion which is not Islam, Allah subhanahu wa ta'ala will not accept that religion for him. And in the day of judgment, he will be amongst those people who are the khasirun, wamekhasirika kabisa. So my dear brothers and sisters, wherever you are, dhihirisha Uislamu wako kimatendo, kimavazi. Do not have inferiority complex. Do not look down upon yourself. Nyinyi wanafunzi mara nyingi, afadhali wale wanafunzi walioko Kenyatta University labda kule Thika main campus au Nairobi University, lakini wewe mwanafunzi uko hapa Mombasa Polytechnic, mji wa Waislamu, then you look down upon yourself. Yule aliyoko kule labda tuseme madhali yuko sehemu wa Wakristo wengi, sehemu kadha wa kadha, lakini wewe ambaye uko hapa Mombasa, kisha you look down upon yourself, Uislamu unahujumiwa, you cannot defend yourself. Au wakati mwingine unaona haya au una feel down, uko chini kueleza na kudefend Uislamu wako. No, no, lazima tujifakhiri na Uislamu wetu. Ikiwa watu wengine, angalia ahlul batil, watu wengine shekhe, ambao si Waislamu na wanafuata madhehebu na fikra potofu, wako tayari kutangaza fikra zao kimavazi na kimaneno na kwa kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, hawa gays, hawa mashoga, angalia wanavyojieleza kwenye social media ulimwengu mzima. Twataka nini? Twataka nini? Haki zetu. We want our rights. Sasa la kushangaza zaidi, sasa kuna mapasta, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atukinge na watu wapotofu kama hao. Kuna mapasta ambao wamejitokeza wao wasapoti gayism, waka kwenye vijumba, ati tuogopa kusema shekhe, wanatoka kwenye media, we support gayism, it is their right, huu ni ugonjwa, sijui nini sijui nini. Angalieni hawa waimbaji hawa na vijana, Mwenyezi Mungu awaongoze wale ambao wanapenda waimbaji. Anampenda mwimbaji fulani anaeka rasta, anampenda mwimbaji fulani anaeka vipuli. Utamuona na yeye haoni haya, hakuonei wewe shekhe haya, wala hakuonei wewe ushika dini haya. Wengine hata wazazi wao hawaonei haya, ataeka rasta au atanyoa kama yule mwimbaji au kama yule mchezaji mpira. Mimi nawauliza, kwa nini hawa ahlul batil wawe hawana haya? Sisi tulio kwenye haki ndiyo tuwe na haya. Ati binti ya Kiislamu ameingia hapa, labda yuko boda, aona akiangalia, ye peke yake, labda kwenye kozi anaochukua Waislamu wawili watatu, Waislamu wawili watatu, akiangalia yeye ndo ana buibui, wengine sasa ataanza kulivuavua lile buibui slowly by slowly. So wengine anakuja mvaskafu peke yake pole pole, at the end of the day amejifunua kabisa, na yuko kwenye mji wa Kiislamu hapo. Nini inferiority complex? Ah, wote hawa ni Wakristo. No, ambiwa huyu jamaa hana boyfriend bwana, oh, hana girlfriend bwana. Ah, wewe vipi wewe? Ulimwengu saizi wa sayansi na teknolojia, wewe vipi wewe? Aona unajua mimi nini ndiyo sina mimi, itafika time nitaolewa, mimi itafika time nitaoa. This is what my religion tells me.
Wewe utakuwa na boyfriend, kuwa naye, utakwenda huko utayapata utakayoyapata. As to me, I have my religion, I have my sharia, I have my culture. And to me or to us as Muslims, it is not allowed. Hiyo haipo kwetu sisi. It is not allowed. Kabisa, it is not allowed. Inshallah, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie mfanikiwe katika masomo yenu. Lakini kuna wengine, kuna baadhi ya watu ambao wanatutia aibu sana sisi. Wewe ni Muislamu, umemaliza university, labda umechukua journalism, umekuwa mwandishi wa habari au umekuwa reporter au umekuwa ni mwenye kutoa ile, umekuwa ni news anchor. News anchor, wale wanaosoma habari. Ukifika unaomba kazi, waambiwa angalia bana, wajua hii kazi madhali tutakupatia hii daraja yako wewe, wasoma vizuri sana habari, very fluent, Kizungu uko sawa, Kiswahili uko sawa. So unajua unapokuwa umekuwa pale kwenye TV lazima uvutie, lazima uvutie. Ehe, mfanyeje? Hii buibui lazima utoe, alafu kisha lazima nywele zako zionekana. Hai, wewe usijali mambo ya kupambwa. Station hapa itasimamia kila kitu, station itasimamia kila kitu hapa. Binti ya Kiislamu ataka kazi, hakuna kazi bwana, itakuwaje? Akiangalia nyumbani msoto, mama mtegemea yeye, baba mtegemea yeye, ndugu zake wanaosoma wamtegemea yeye. Kwa hivyo jilbabu itatolewa, hijabu itatolewa, avalishwe anavyovalishwa, wamwona asoma habari, wamwona asoma inferiority. Angalia jambo ambalo ukiwa utasimama na msimamo wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetoa riziki ni nani? Ni Allah. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kazi ndogo hiyo ya 100,000 labda 150 au 100,000 ikufanye ulose heshima yako na dini yako kwa sababu ya jambo la kidunia. Hili jambo lazima Muislamu awe na msimamo na ajifakhiri na dini yake. Tunasema ndugu zangu Waislamu, Krismasi yaja na mwaka mpya waja huu, vijana ndio watakuwa wako tayari hivi saizi. Hawa wengine wanaona, wengine wanatoka na mabagi hapa na kwenda zao majumbani, labda mshaambiwa hivi happy Christmas, Muislamu ambaye happy Christmas, happy Christmas to you. Wewe Muislamu umwambia Mkristo happy Christmas to you, happy new year, happy new, mwaka mpya mzuri bana. Mambo ambayo sisi Waislamu hatunayo kabisa, mambo ambayo yamechipuka kutokamana na ushirikina. Wewe kama Muislamu waona haya ku express yourself. Ndugu zangu wanafunzi, dada zangu na kaka zangu, you as a Muslim lazima ujifakhiri na dini yako, lazima ujifakhiri na dini yako. Shekhe, kuna watu wanasilimu wanakuwa wameipenda dini ajabu, imekolea ndani ya nyoyo zao. Shekhe, wewe umezaliwa katika Uislamu, waichezea dini? No, lazima tusimame na misimamo ya kuweza kuinusuru dini yetu, ndugu zangu Waislamu. Bila hivyo tutakuwa sisi kila siku sisi ni wenye kugeuzwa geuzwa na watu sisi, na hivi hatuwezi kufaulu. Tutakuwa tupeleka wanafunzi ma university, wanaingia ma high school, wanaingia ma college, wanaingia ma university. At the end of the day the ummah is not benefiting. Na sisi tunataka nyinyi insha Allahu taala, kama generation hii ambayo imeamka kiilmu saizi, ikifika baada ya 10 to 15 years, 20 years, tusiwe hapa tulipo, tuwe sisi tuko mbali kabisa. Wewe siku zozote wewe weka Uislamu wako mbele, weka Uislamu wako mbele. Mimi najua hapa nikiwauliza nyinyi, nikiwauliza kwa nini mwasoma nyinyi, wale walioko high school na wale walioko hapa wanasoma, nikiwauliza kwa nini mwasoma nyinyi, najua mtanijibu twasoma kwa sababu kusoma katika Uislamu wetu nini? Ni faradhi. It is a command from Allah subhanahu wa ta'ala. But inside yourself wajiambia mimi nasoma kwa sababu niwe engineer nipate ule mshahara wa 100,000. Mimi nasoma kwa sababu niwe lawyer niweze kupata mshahara mzuri. Mimi nasoma kwa sababu niwe daktari, wewe huoni madaktari wanavyoishi, niweze kupata mshahara mzuri. Mimi nasoma kwa sababu za kidunia na sababu za kipesa pesa.
Sababu za kidunia na sababu za kipesa pesa. And that's why wakati mwingine washangaa wewe, utashangaa shekhe, a Muslim professional, whether ni lawyer, whether ni daktari, whether ni pilot, whether ni nani, anashindwa kutoa skill yake na ilmu yake to the Muslim community kuwasaidia, anashindwa shekhe. Bal anaweza kuja Muislamu kwa daktari Muislamu hajiwezi, japokuwa yeye kaapa, ameapa kwenye kiapo cha madaktari, wanaapa kufanya nini? Ku rescue the lives of human beings. Lakini atakuja mtu yuko hali mbaya na hajiwezi, hali yake ni dhaifu, ni maskini, atajipurukusha huku na huku, huku na kule, niko busy na nini, kumbe anataka a concentrate na wale wagonjwa walio na mapesa mapesa, ma insurance na manini. Ajuazi huyu nkija, hata nikimtuma MRI hawezi kwenda fanya, hata nikimwambia kafanya CT scan itakuwa tabu, hata nikimwambia anamhepa hepa. Kwa sababu gani? Alipokuwa akisoma yeye hakusoma lillahi wa fillahi, alisoma kwa ajili ya ule mshahara. Mshahara utakwisha, mshahara utakwisha, ni leo na kesho, lakini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko hapa duniani, iko kaburini na iko akhera, ndiyo itakayokusaidia duniani na kaburini na vile vile akhera. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawaomba tukitoka hapa leo, kuwa wewe ni mwenye kujifakhiri na dini yako, usiwe ni mwenye kutaataa na mwenye kuogopa, no. Na utakuwa wewe ni mwenye kujifakhiri na dini yako always, ikiwa utaisoma dini yako vizuri na utakuwa ni mwenye kuielewa. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yanafanya Uislamu wetu kuwa na beauty, Uislamu wetu kuwa na mambo mazuri ni hizi ibada zilizowekwa ndani ya Uislamu wetu. Na katika hizi ibada zilizowekwa ndani ya Uislamu wetu ni ibada inayoitwa sadaqa ama al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nazungumzia hii topic, najua nyinyi wengi ni wanafunzi, si wanabiashara wala hamjaandikwa kazi, lakini time will come, time will come. Ama hata hivi sasa wewe ni mwanafunzi, unaweza kuyatumia haya ambayo nayazungumzia kwa sababu ya kujiendeleza kwa hayo malengo yako ulionayo ya kielimu. Sadaqa, ndugu zangu Waislamu, katika dini yetu ya Uislamu ni tofauti na dini zingine zote. Ni tofauti kivipi? Vile Mwenyezi Mungu alivyotuhamasisha sisi Waislamu namna ya kutoa, sivyo walivyohamasishwa katika dini zingine, na nitaeleza kivipi. Namba 2, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka ajri ya kutoa katika Uislamu ni tofauti, ni very unique katika dini zingine. Angalia uniqueness ya sadaqa katika dini yetu ya Uislamu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotuhimiza sisi tutoe katika Qur'ani, ametumia nini? Kwanza, Uislamu watuambia kullu ma tamlikuhu lillahi subhanahu wa ta'ala, kila unachomiliki wewe ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo nguo ulizovaa za Allah, kalamu ulionayo ni ya Allah, simu ulionayo ni ya Allah, kila kitu. Mwenyezi Mungu asema walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, Mwenyezi Mungu anamiliki vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Asema walahu, asema lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ni vyake vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toweni katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia akawafanya nyinyi muvishike. Hiyo 100 iliyoko mfukoni mwako hiyo na hiyo 200 iliyoko kwenye mfuko wako au kipochi chako si yako hiyo, hiyo ya Allah. Kakuruzuku, kakupatia kana kwamba amekupatia uishike, kisha kuna time anakuambia itoe hapa, lazima uitoe hapa, na kuna time anakuambia hapa nimekufanyia ni optional, unaweza toa, unaweza usitoe. Hii mentality hii ya kwamba vile tunavyomiliki sio vyetu, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, inadhihirika vipi? Ndugu zanguni, tumchukue a billionaire in the world, a billionaire in the world anamiliki everything, magari, mashamba, nini, everything anamiliki. Huyu billionaire in the world, ndugu zangu, lau yuafariki hivi sasa, akifa atazikwa na nini? Magari, atazikwa na mashamba. Ile akaunti yake inafurika, tuseme iko na billions of money, atazikwa na zile pesa?
So it means walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, ulivyo navyo ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakufa vinachukuliwa na wengine, na Allah waambia, ha, sasa huyu alikuwa akivishika, lakini mawili, ulivishika vizuri ama ulivishika vibaya? Mwambiwa huyu baba yenu huyu alikuwa tulimpa majumba ayashikilie, tulimpa mashamba ashikilie, sasa amekwenda mbele za haki, twawapa nyinyi sasa mshikilie. Je, mtashikilia vizuri ama mtashikilia vibaya? Kwa hivyo utaona dini yatuambia tunavyomiliki ni vya Allah subhanahu wa. Kwa hivyo usifanye uchoyo na ugumu kufanya nini? Kuvitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Uislamu wetu ndugu zangu watuambia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atupa garantii katika Qur'an ya kwamba kile unachokitoa hakipiti patupu. Every time you give out, chochote utakachokitoa. Na tunapozungumzia masala ya kutoa, ndugu zangu, sio pesa peke yake. Unaweza kutoa fikra, idea, ile idea ikawa ni amal kubwa umefanya. Mathalan, hii college kujengwa, kuna watu walikaa wakafikiria wakasema tufanye hii. Leo sisi twafaidika na kujivunia tuna university Mombasa, lakini kuna watu ambao wana thawabu zao. Ile ni sadaqa walitoa. Kwa hivyo sadaqa inaweza kuwa ni fikra, inaweza kuwa ni idea ambayo umeitoa mahali ikaweza kufanya nini? Kusaidika, ikaweza kufaidisha watu. Na ndiposa unapokuwa katika Muslim associations mukiketi, whether ni high school ama ni katika college, usiwe bakhili wewe wa fikra, usiwe bakhili wa fikra. Chochote unachokifikiria kiseme, huenda ile idea ikawa ni nzuri ikafaa vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa garantii ndani ya Qur'ani ya kwamba wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tudhlamun, mutakachokitoa chochote katika kheri basi yuwaffa ilaikum, Allah atawapatia na nyinyi hamutodhulumika kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia tena wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, chochote mtakachokitoa katika kheri basi Mwenyezi Mungu anakijua, anakijua. Mwenyezi Mungu asema katika hadithul qudsi, ya ibna adam anfiq unfiq alayka, wewe mwanadamu toa na mimi nitafanya nini? Nitakupatia au nakupatia. Kwa nini Mwenyezi Mungu atupatie garantii? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie garantii ya kwamba tukitoa yeye atatupa? Kwani hatuamini sisi kama Allah anatupatia? Tena angalia, kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shekhe, maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya ajabu namna alivyoileta kwenye Qur'ani, yani ni kutukinaisha sisi ya kwamba ukitoa wewe be assured ya kwamba lazima Mwenyezi Mungu atakucompensate. Mwenyezi Mungu asema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, ni nani ambaye atampa Mwenyezi Mungu deni zuri? Haya jamani, Mwenyezi Mungu yataka deni? Mwenyezi Mungu ni ghaniyun anna, ni tajiri, anamiliki kila kitu. Sasa itakuwaje Allah atuambie ni nani ambaye atanipa deni mimi ili mimi nimlipe mara nyingi na mara nyingi na mara nyingi? Wanasema ulama ni kwa ajili ya kutuhakikishia sisi wanadamu ambao nyoyo zetu zimeganda na mali, nyoyo zetu zimeshikilia mali yangu mimi, mali yangu, gari langu mimi, gari langu, shamba langu mimi, shamba langu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatia garantii ya kwamba usijali wewe, toa, niachie mimi mwenyewe, najua nitakavyokupa. Kisha sasa angalia katika dini yetu ya Uislamu, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia namna alivyoweka ile ajira kubwa kabisa, ajira kubwa kabisa ya wale watu ambao wanafanya nini? Wanafanya al-infaq fi sabilillah, wanafanya al-infaq fi sabilillah. Ndugu zangu Waislamu, ni kweli Nyoyo zetu sisi zimeganda na mali. Saizi wewe ukifika mahali ukiambiwa bana hapa, subhanallah, na watu wengine wakifika mahali wakishaona shekhe fulani hivi, huyu shekhe wa maswadaka, huyu shekhe yuko hapa, tutaitishwa mchango hapa. Yaani yeye haimpi ya kwamba ile michango anapotoa ni for his own benefit. Angalia, nitawapatia mfano. Shekhe, kuna watu wanajua faida ya kutoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonesha faida hizo hata kabla ya kufa kwao. Nilitoa mawaidha Masjid Ibrahim wakati tukifanya donation ya Markaz, tunajenga sehemu za Jomvu, Masjid Ibrahim, siku ya Ijumaa, tukahimiza watu katika kutoa, tukazungumza khutba pale. Niliposhuka tukafanya donation, mchango. Shekhe, kulitokea two people, kila mmoja akapledge kutoa 5 million 5 million. 5 million moja ilikuwa na matatizo, lakini hii moja 5 million ya huyu mwingine, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yuwaitoa ile pesa shekhe, na huku yuatuambia jamanini, msifikirie mimi na wahitaji nyinyi, msifikirie nyinyi ndio mnaonihitaji mimi, mimi ndio nawahitaji nyinyi, mimi ndio muhitaji. Na hiyo toa 5 million shekhe, mimi ndio muhitaji. Tutamwambia kwa nini? Asema mimi najua faida za kutoa, and that's why haikuwa ngumu kwangu mimi kupledge kutoa 5 million, haikuwa ngumu kwangu mimi. Watu ambao wanajua faida za kutoa. Kama vile kuna mijitu mibakhili, mijitu mibakhili, tena mibakhili hata kwa nafsi zao shekhe, hata kwa nafsi zao. Mtume asema wa ayu da'in adwa'u min al-bukhl, ni ugonjwa gani ulio mbaya zaidi kuliko ubakhili? Shekhe, wewe subscription shilingi 100, natoa ngapi subscription hivi? Wapi subscription pesa ngapi hapa? Hamuna monthly subscription, wamekataa kutoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, nyinyi mwapeleka activities zenu vipi kama hamuna monthly subscription? Mwarani activities zenu vipi? Kusell cards, kusponsors, wakati watu wako humu ndani. Unaona shida iliyoko hii. Si kwamba haikuwepo, mimi najua ilikuwepo, lakini watu wakawa wazito kutoa. Shekhe, 500 mwaka mzima, 500 mwaka mzima washindwa kufix your budget, ukasema this one I give it for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, usipojifundisha kutoa hivi sasa, na wewe ni mwanafunzi, wallahi hata ukija ukimiliki makampuni na mashamba, wewe ndio utakayekuja kutupa shida wewe. Wewe ndio utakayekuja kutuona sisi mashekhe tukisimama tuitisha michango wanafunzi wasome. Nao michango tu kila siku, michango michango michango. Huyo harushi clip yake kwenye WhatsApp isipokuwa ni sadaka tu, isipokuwa michango. Wewe ndio utakayekuja kutupa shida wewe, kwa sababu tangu ulipokuwa mdogo hukujizoeza kutoa. Ndugu yangu Muislamu, jizoeze kutoa. Mwenyezi Mungu yukubarikia kwenye maisha yako tangu wewe ni mdogo. Allah anasema fa amma man a'ta, fa amma, isemaje katika suratu Al-Balad? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Hakika yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na akatoa lillahi, wattaqa, akamcha Allah, a'ta wattaqa, amemcha Allah na akatoa, Allah asema fasanuyassiruhu lilyusra. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema maana ya fasanuyassiruhu lilyusra, sanaftahu lahu abwab alkhair, tutamfungulia milango ya khairi, tutamfungulia milango ya kheri kwa kutoa. Usijali wewe ni kingi ni kidogo. Umesikia mahali kunatakiwa kutolewa kitu au mtu atakana asaidiwe, just give out. La tahqiranna min alma'rufi shay'a. Usiseme nimetoa 10 mimi, nimetoa 20, nimetoa 100, nimetoa nini. Allah yuaijua hiyo, na hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia mambo mangapi shekhe.
My own experience. My own experience. Kuna siku tulikwenda dawa sehemu za vijijini Kaloleni kule ndani, tukaonana na mwalimu mmoja. Yule mwalimu ana wanafunzi wengi kweli kweli. Kimuuliza shekhe, vipi mshahara walipwa ngapi? Anasema mimi nalipwa 5,000 hapa. 5,000. Kwa miaka mingapi mwalipwa 5,000? Mwalipwa 5,000 saizi takriban mwaka wa 10 huu. 5,000. Just imagine, mwalimu wa dini afundisha Quran, afundisha hadithi, 5,000. Ndio mishahara hiyo yetu sisi. Ndio mishahara yetu sisi. Sisi hujigamba kwa dini kwa mdomo. Dini yetu bwana hii, dini yetu bwana hii. Lakini dini twaizorotesha na kuiua kwa vitendo vyetu. Ikanichoma kwenye moyo wangu, sina kazi, sina nini. Nilipomaliza masomo yangu Jamia Islamia, niliporudi nika happen kuwa na saiba ndogo, saiba iko kwenye matatizo matatizo, haileti kitu. Nikamweka brother pale, lakini nikamwambia whether tumepata faida hatujapata faida, at the end of the month huyu mwalimu mtumenie either 1,000 ama 2,000. Kampatia namba yake. Regardless of whether tumepata loss ama tumepata profit, wewe weka tu huyu mwalimu tumpe. Alhamdulillah, brother akachukua ile maelekezo niliyompatia shekhe, amini usiamini. Na mimi si attribute ile kwa anything else other than this. Amini usiamini shekhe, ile saiba ndio iliyomfundisha bradhangu hapa Mombasa Poli hapa, akasomea engineering hapa, wakati saiba ndio yamlipia fees. Ile saiba ndiyo imemfanya bradhangu mpaka hivi sasa ndio anaopeleka nayo maisha na mke wake na mtoto wake, wakati ile kwako yaanguka, ile saiba yaanguka. You see, you just have to have little yaqeen ndani ya moyo wako ya kwamba Allah yuko. Allah amesema, shekhe, anfiq unfiq alaika, wewe toa, mimi nitakupa. Shekhe atakana kwa mwezi, wewe weka kwa mwezi, at least utoe sadaqa, mwezi usipite. Sisemi siku kwa sababu nyinyi wanafunzi, lakini mwezi usipite, wewe jiwekee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia mambo ambayo wewe mwenyewe hujui, shekhe. Kwa hivyo katika manufaa ya sadaqa, Mwenyezi Mungu anatia baraka, anatia baraka katika maisha yako. Namba 2, katika manufaa ya sadaqa, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na maafa mengi. Mtume atuambia sanai'ul ma'ruf, kutenda wema ina ni jambo ambalo linakukinga wewe na maafa mengi. Na sadaqa ni katika maarufu. Leo tuna majanga mangapi leo katika ulimwengu? Maradhi, maaccident, maajali, mahasadi haya yaliyoingia kwenye mujtamaa wetu, majicho mabaya haya, fitna ndani ya familia, kuharibikiwa kwa mabiashara, mambo mengi. Unapokuwa unatoa sadaka ni kinga yako wewe na haya mambo, bali sadaka ni dawa haswa. Angalia, a two way traffic ni kinga, na ikiwa umepatwa na jambo lolote pia ni solution na ni dawa. Mtume atuambia dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wale wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka kwa wingi. Leo utaona mtu akiwa ana maradhi mara nyingi sana ataanza mahospitali, tena hata mambo ya ruqya na nini hayaangaliwi, ataanza kwenda mahospitali. Akifika mahospitali, anakwenda hospitali hii bado, akaenda hospitali ile bado. Sasa vipi? Tujaribuni basi ustadhi aje amsomee. Haya, aje ustadhi amsomee. Haya basi vipi, tujaribuni swada. Kwa nini iwe ya mwisho? Kwa nini hii dini na ruqya ndio ziwe ni last option? Yani watu wameweka matumaini yao na haya mambo ya kiudaktari other than kumweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Kwa nini usingetoa sadaka na hukuenda hospitali? Kwa nini usingesomewa ruqya na hukuenda hospitali? Angalieni sadaka. Mama mmoja Saudia amemwajiri mwanamke mmoja Mfilipino kazi ya nyumba, kufanya kazi khadama. Yule mwanamke akawa kila akiingia chooni yuakaa muda mrefu sana. Huyu mama mwajiri wake akashangaa, na huyu mama alikuwa ni mgonjwa na ugonjwa wa kansa.
Huyu mama mwajiri wake. Sasa huyu akiingia chooni kwa muda mrefu sana, akasema ngoja nitamuuliza huyu, wewe bibie, mbona ukiingia kwenye chooni kwa muda mrefu sana, imekuwa ni kuangalia siku nyingi, kwani una shida gani? Una shida ya choo? Una shida ya what is the problem? Yule mfanyikazi akamwambia, bila kukuficha mama, mimi nimekuja kufanya kazi huku Saudia, lakini nimemwacha mwanangu mchanga ambaye nilikuwa nimemzaa just 2 weeks, nikapata hii kazi, nikasema nikiikosa hii kazi sitopata kazi tena, itakuwa shida. Ikabidi nimwache mwanangu kwetu ili niweze kuipata hii kazi. Sasa kila nikiingia chooni najaribu kuyakamua haya maziwa ili msinigundue kama mimi nilikuwa na mtoto, labda mweza kunifuta kazi. Yule mama akasikitika sana, akasikitika sana. Mama ambaye alikuwa na mtoto, amemzaa mtoto, lakini kwa shida amekuja huku, ile huruma yake akamwambia, rudi kwenu Filipino, rudi Philippines, rudi kwenu, na huu mshahara ambao waupata hapa kwa kunifanyia mimi kazi, huu mshahara nitakuwa nikikutumia vile vile. Kamwangalie mtoto wako, utakapokuwa mtoto amekuwa vizuri sasa, amevuta kimo sasa, wanaweza kuja, basi utaniambia utakuja, mshahara nitakutumia vile vile. Yule mama kumpa yule mama ule mshahara ni sadaqa, ni sadaqa kwa huruma aliyomuonea. Basi amini usiamini, subhanallah, huyu mama siku hiyo amekwenda kuangaliwa na daktari, ni kansa inaendelea vipi? Daktari akipimwa, akimwangalia, akimwangalia, asema sioni kansa tena, sioni kansa tena. Wama dhalika ala Allahi biaziz, si kubwa hilo kwa Allah. Allah amefanya mingi makubwa, hilo si kubwa kwa Allah, dogo kwa Allah subhanahu. Kansa kwisha. Sadaqa, sadaqa, ametoa sadaqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtilia nini? Akamtilia baraka katika maisha yake, akampa shifaa katika zile dhiki ambazo anakumbana nazo. Ndugu zangu Waislamu, wewe kama mwanafunzi hivi sasa, najua huna biashara huna nini, lakini please jaribu kugroom yourself na hili jambo watu wamelifanya na limekuwa na athari kubwa sana katika maisha yao. Number 3, sadaqa ndugu zangu Waislamu inakufanya wewe ukingwe na adhabu ya Allah. Ittaqillaha walau bishiqqi tamra, muogope Allah kwa kujikinga na adhabu yake, hata kama ni kwa kutoa nusu ya tende. Tende ile ivunjwe katikati, uitoe fi sabilillah. Hiyo ndio uwezo, huo ndio uwezo wako, then do that, fanya hivyo, ni kinga na adhabu ya Jahannam. Bal sadaqa ni kinga na adhabu ya kaburi. Saizi kuna watu ndani ya makaburi yao sadaqa walioitoa inawakinga na adhabu ya kaburi, na kuna watu ndani ya makaburi yao saizi watamani walikuwa wanamiliki na wanamiliki mapesa na mapesa, lakini walikuwa wagumu, hawakuweza kutoa sadaqa. Saizi wanaadhibiwa ndani ya kaburi, hawana cha kuwanusuru, wanatamani wangelitoa. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha, na hii aya ni very strong, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wakati mtu anafariki atamwambia ya Allah, ya Allah, nirudishe, nirudishe ili kwamba nifanye nini? Fa asaddaqa, ili niweze kutoa sadaka na mimi niwe katika watu wema. Sasa uko hai ndugu yangu Muislamu, ukisikia mahali kwa hitajia kutolewa, usifunge mkono wako, usiwe bakhili, usiwe bakhili, jaribu kutoa, ni kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na adhabu ya Jahannam na atakukinga na adhabu ya kaburi. Number 4, sadaqa inakupatia wewe mahabbatullah, inakupatia wewe mahaba ya Allah. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaotenda wema. Na kutoa sadaka ni katika al-ihsan, ni katika kufanya matendo mema. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Bali sadaqa yutfi'u ghadhaba rabbi, inafanya nini? Inapoza hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuondoshea hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wauliza, Mwenyezi Mungu akikuondoshea hasira yukupa nini? Jibu moja huku, jibu la pili huku. Mwenyezi Mungu akikuondoshea hasira yukupa nini? Jamani, Mwenyezi Mungu akikuondoshea hasira, yuwakupa nini? Yuwakupa janna, yuwakupa rehma, tena yuwakupa maghfira, yuwakupa radhi zake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akikuondoshea hasira kumaanisha yakuletea mapenzi, yakupenda, na Allah akikupenda atakurehemu, atakuridhia, atakujalia katika watu wa peponi. Na hakuna ghaya na lengo kubwa kama Muislamu kupata nini? Kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndugu zangu ni katika fawaid ambazo ni za sadaqa, huwezi kuzipata katika dini zingine, utazipata katika dini yetu hii ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika sadaqa kuna kitu kinaitwa sadaqa jaria, sadaqa ya kuendelea. Sadaqa ya kuendelea. Sadaqa ya kuendelea ni ile ambayo malakul mauti amekujilia, umekwenda mbele za haki, umetiwa ndani ya kaburi, bado thawabu za kujilia pale ndani. Na hii hata ukiwa mwanafunzi you can earn it, unaweza ipata hata ukiwa mwanafunzi, kwa sababu si lazima ya pesa. Unaweza kutoa mahali fikra ikakubalika ikawa ni sadaqa jaria. Unaweza kurusha clip kwa WhatsApp, clip nzuri ya kugusa moyo, akaipata mtu fulani ambaye alikuwa si mtu mwenye istikama, akaisikiliza ile clip ikamgusa moyo wake, yule bwana akabadilika. Badili alikuwa ni tariku swala, sasa anathibiti katika swala. Alikuwa hatoi zaka, sasa hatoa zaka. Yule bwana tula hayati hii, wewe umekufa na yeye anafanya nini? Akifanya amali yoyote, na wewe una nini? Una thawabu zako hata kama umekufa. Na hata yule bwana akifariki, zile amal alizoziwacha, madhali wewe ulirusha clip, wewe ni sababu ya wewe kupata nini? Kupata sadaqa jaria. Hii ni very very important katika maisha yako yote. Wewe fikiria, mimi nikienda mbele za haki nitawacha nini ambacho kitanisaidia kupata nini? Kupata ajira wakati nimefariki. Ndugu zangu Waislamu, especially mlioko university na mlioko college, angalieni ndugu zetu walioko high school wanatuhitaji sisi sana, na hii ni katika sadaqa jaria, lakini nyinyi hamjui, wanatuhitaji sisi sana. For example, mwajua nyinyi saizi pregnancy katika high school, mwajua iko very high, early pregnancy. Just yesterday nilikuwa na mwalimu wa shule fulani. Yule mwalimu ananiambia shule moja form 2 alikuwa na 30 students. Ule mwaka haukumalizika, wale wanafunzi 30 wa kike wametiwa mimba, wambakia wawili. Wambakia wawili. Wanafunzi wamepachikwa mimba, wamebakia wawili. Aniambia recently tumekuwa na kesi ofisini, mwanafunzi wa Kiislamu na mwanafunzi wa kike wa Kiislamu na mwanafunzi wa kiume wa Kiislamu wameletwa ofisini, wana kesi, mwanafunzi wa kiume wa Kiislamu kampachika mimba mwanafunzi wa kike wa Kiislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zanguni, lazima sisi ambao tuko university na tuko colleges tuwekeni outreach program ya kwenda kukua na hawa ndugu zetu walioko high school na walioko primary school. Siku hizi shekhe, hizo mimba mpaka primary school shekhe, madawa ya kulevya siku hizi mpaka primary school, mpaka primary school. Utampata mtu anakula madawa ya kulevya yuko high school, umwambie ulianza lini? Asema nilianza standard 6, nilianza standard 7, nilianza standard 5. Ndugu zangu, tuna responsibility. Ikiwa umefikia hapa, mimi nasikitika sana sana tena kumuona mwanafunzi wa Kiislamu yuko hapa yani hakoperate na Waislamu wenzake hapa ndani. Kwa mfano, mimi nimeingia hapa ndani leo, kuna hii function hapa, naona wanafunzi wengine wa Kiislamu wanaburuta mabagi yao, hawa watoka waenda zao. Wewe si Muislamu, wewe Mkristo, wewe Myahudi, wewe uko African religion, yani sisi hatukuhusu wewe, waburuta mabagi hao waenda zao. Ni wazi kwamba huyu hata akiwa hapa ndani Muslim Association hahudhurii meeting, kweli urongo? Muslim Association ikiwa na program hahudhurii, kweli urongo? Kwa hivyo Uislamu na Waislamu kama haumuhusu yeye, haumuhusu yeye. Subhanallah, subhanallah. Ikiwa Uislamu na Waislamu haukuhusu wewe, wataka nini kwa Allah? Basi Wataka nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waislamu wenzako wameandaa function nzuri kama hii, conference nzuri kama hii, wewe hamnazo kabisa kabisa, enda zako kabisa. This is not good. Na lazima tubadilike, ndugu, lazima tubadilishe hii. Angalieni ndugu zangu, sisi hatukupata bahati ya kusoma huko, tumesoma kule bara, kule bara. Lakini shekhe, kule bara tulipokuwa twasoma sisi Waislamu tulikuwa tumeshikana zaidi ya Waislamu ambao wako katika university haya. Tumeshikana hivi, sijui kwa sababu tulikuwa kwa mbali ama kule ni hivi na si, I don't know. Lakini kwa nini sisi hapa tusishikane tukawa kitu kimoja, tuka unite? Sasa katika mambo ambayo mwatakiwa muwe nayo, tafadhalini, outreach programs lazima muwe nazo. Waendeeni hawa wanafunzi. Kwa mfano, shule zikiwa wazi, shule zikiwa wazi, shule zikiwa wazi, haiwapingi nyinyi kuandaa conference ya high school students peke yake. Iteni effective speakers waje wazungumze nao. Huyu atakuja kuzungumza kuhusu mambo ya drugs, huyu atakuja kuzungumza kuhusu career guidance, huyu atakuja kuzungumza kuhusu Uislamu na education. At least wakitoka hapa for that particular day, hiyo single day, tutapata ni wawili, watatu, wanne ambao watakuwa wameguswa, watanyoka biidhnillahi taala. Wanahitajia guidance ya hali ya juu, kwa sababu ikiwa Muislamu, mtoto wa Kiislamu anaweza kumpachika mimba mtoto wa kike wa Kiislamu, sisi tuko wapi jamani? Tena high school, sisi tuko wapi jamani? Kwa hivyo lazima ndugu zangu tuamke, sisi vijana ndio wa kuleta mabadiliko katika jamii, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza sisi hii level tuliyofikia tuliitumia vipi, ndugu zangu Waislamu. Nikimalizia, saa ngapi? Namalizia ndugu zangu, hii sadaqa niliyoizungumzia, hii sadaqa hii niliyoizungumzia leo ndiyo inayopeleka dini. Hii sadaqa niliyoizungumzia leo ndiyo inayopeleka dini. Nyinyi msoma madrasa, sio? Si ndio? Mimi madrasa ninayoijua yalipa pesa nyingi hapa Mombasa ni Munawwara peke yake. Hizi madrasa zingine zote fee zake ziko chini. Mwajua kwa nini ziko chini? Mwajua kwa nini fee zao ziko chini?